Kazi yako unakaa uwanjani, unakunywa maji, unakula popcorn, unafanya ule sio ushabiki, ama shisha timu. Ndio ambapo mshabiki unapotakiwa, na ndio maana ukaambiwa kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12, na maana wewe usipoishangilia timu basi wale wachezaji hawana morali.
Ndio.
Ilikuwa nini sasa kuingiza mashabiki 10,000? Si bora tungebaki vile, tungeangalia timu yetu kwenye TV tu. Tuangalie tufanye vipi kwenye mabanda, tugombane wenyewe tu, tusimuliane fulani alikosea, fulani alifanya hivi. Lakini sio leo tunaingia mashabiki wengi afu ushangiliaji hamna.
Bana, timu ya taifa tumepoteza hapa, na matumaini je, unayaona ya kuvuka katika kundi kama kinara au tusubiri mambo mengine tushindanie mashindano yetu hapa hapa ndani?
Hapana, mimi nikwambie siri moja. Yaani siku zote ingawa watu wanasema kwamba kikweli, ingawa sisi matokeo tumeyafuata huku mabovu kwa upande wetu sisi kwa Tanzania, sawa. Ingawa watu wanasema kwamba mcheza kwao utunzwa, ingawa si matokeo yalikuwa mabovu, kikweli mimi na uhakika asilimia ki 2022 lazima twende Katari, uhakika nao.
Tunaenda Qatar Tanzania.
Tanzania Katari tunaenda.
Bana, huyu shabiki anasema tunaenda Qatar. Vipi katika kupoteza leo, nani unampa lawama? Ni wachezaji walikuwa hawana morali, mbinu za kocha au timu kwa ujumla tumeshindwa kutumia nafasi nzuri?
Mimi nisemee kwamba siwezi kumlaumu kwanza coach wala siwezi kuwalaumu wachezaji, sababu coach kimlaumu, kwa sababu coach ndio ambapo anaangalia mchezaji kwamba katreni vipi katika mazoezi. Kwa hiyo zile sabu zilizofanyika ndio ambapo mchezaji katreni vipi, kwamba mchezaji anatakiwa huyu asubiri ambapo aingie sabu, na kuna huyu ambaye anatakiwa aingie kipindi cha kwanza. Kwa matokeo nisemee kwamba simlaumu kocha wala simlaumu timu wala nini, sababu mimi nimeona timu imefanya vizuri. Hakuna chochote kile vurunga vurunda. Kwa hiyo tukisema kwa upande wa wachezaji tuwataje unani unani ndio tunaharibu timu. Sababu
Tumemwona Kibu Dennis, ingizo jipya katika timu ya taifa. Huyu ni first born wa taifa. Umeonaje kiwango chake baada ya kuingia?
kikweli ametrain vizuri, kweli ameonyesha uwezo mkubwa. Umeona, kikweli ameonyesha uwezo mkubwa, ndio mchezaji ambao unahitajika. Sababu mchezaji unapoingia sabu unatakiwa ubadilike, hata yule mchezaji ambao aliyokuwa mwanzo unatakiwa umtreni uwe juu zaidi. Kwa hiyo mimi niseme Kibu Dennis kuna jambo ambalo anahitaji yeye kwamba ajitahidi zaidi ili awe kwenye first 11. Kwa hiyo kiukweli kocha amemwangalia, kwa hiyo inawezekana kwamba mechi ambayo atakayofuata huko na Benin anaweza kaanza. Kwa hiyo ameonyesha uwezo mkubwa.
Wapi Taifa Stars wanapaswa kuboresha sasa katika mechi zinazofuata ya Jumapili?
Yani nisemee kwa upande wangu mimi, yani kwamba kikubwa zaidi tuangalie kwamba striker pale tuonge, yani tuseme, yani siweze kumlaumu Bocco, ila kuna vitu naye nisemee naye kidogo, naye umri umeenda. Kwa pale tumwanzishe Kibu Dennis, alafu tumwangalie na Mbwana Samatta pale mbele na Simon Msuva, ili katika kule tunapoenda kushiriki na Benin ili wa perform vizuri. Sababu nani Kibu Dennis bado kijana mdogo na Simon Msuva na Mbwana Samatta ndio hivyo, lakini kwamba huyu nani ndugu yetu John Bocco kidogo atusubiri ili tuangalie wale, amwangalie Kibu Dennis ili uwezo wake uko vipi, ili ambapo na mwenyewe akiangalia anapokuwa sabu ili atuone vipi kocha anapomuona katika mechi kuelekea na Benin.
Kwa hiyo naamini viwango vya vijana vinaweza vikasaidia timu.
Sana. Na ndio maana hata kule nyuma simuona ukuta wote vijana tupu. Ukuta wote vijana, hakuna mzee kule. Na ndio maana tumetrain vizuri. Sababu ile goli siwezi kulaumu mabeki. Ile goli imepigwa mbali. Siwezi kulaumu beki. Goli limepigwa karibuni kilomita ngapi? Kwa hiyo siwezi kulaumu beki kwa sababu ingekuwa pale labda beki achambuliwa au ukafanyaje ungelaumu. Vijana wametulia vizuri na ndio maana umeona mchezo umecheza vizuri.
Kwa kiwango hiki Benin tutatoka?
Na uhakika asilimia. Na nilikwambia tena Qatar lazima twende. Na ina uhakika asilimia tunaenda kupindua matokeo kwao.
Mtu anasema kwa kiwango cha Taifa Stars bado kushiriki huko Qatar. Nadhani imani yao ni ndogo au ni wanaona kiwango cha timu bado hakitoshi?
Na hayo atazungumza mwingine ati, lakini kwa upande wangu mimi kikosi jinsi ninavyokiona tunaweza kupindua matokeo.
Asante sana.
Asante sana.